Hawakumshukuru wala hawakumtukuza ama hawakumfurahia. Kwa hiyo Mungu akaacha picha zinazoendelea ndani ya mioyo yao. Anasema mioyo yao ikatiwa nini? Giza. Na moyo wako ukishakuwa na giza, maana yake ni matatizo. Moyo ukishakuwa na giza ndio inaitwa kutokuamini. Ngoja nikuonyeshe shida ya moyo wako kuwa na giza. Anasema akili zao zenye ujinga zikatiwa nini? Giza. Si ndio alivyosema? Ama hakusema hivi? Warumi 1:20 ngapi? 21, 21 anasemaje? Akili zenye nini? Zikatiwa nini? Mtu anisomee.
Kwa sababu walikumjua Mungu kumtukuza kama ndiye Mungu, wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa.
Kwa anasema mioyo kumbe. Akili mioyo, si ndio? Mioyo yenye nini? Yenye ujinga. Ikatiwa nini? Ikatiwa giza. Twende Waefeso 4:17 hadi 18. Haleluya. Mpo ampo? Mpo ampo? Yaani darasa letu leo litakuwa fupi kweli, karibu namaliza. Maana sitaki niwape nyingi mvimbiwe. Lakini tunafanya mazoezi hapa hapa kabla hatujaondoka. Waefeso 4:17 hadi 18. Sawa? Anasema basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Sawa? Ama na King James anasema, ngoja niangalie anavyosema. Ngoja King James bwana. Anasema vanity of their mind. Sawa? Ni kama ubatili ama upuuzi wa akili zao. 18. Ambao akili zao zimetiwa nini? Giza, nao wamefanya nini? Wamefarikishwa na uzima wa nani? Wa Mungu, kwa sababu ya ujinga uliomo wapi? Ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa nini? Mwambie mwenzio kaa vizuri. Leo tunataka kutibu leo. Ngoja tuone tafsiri ya neno. Tafsiri ya neno inasema hivi, watu hao akili zao zimetiwa giza na wametengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga wao kutokana na ugumu wa mioyo yao. Sawa? Sikia Biblia habari njema anavyosema, anasema na akili zao zimo gizani, wako mbali na uhai wa Mungu kwa sababu ya upumbavu ulio ndani yao na ukaidi wao. Kwa hiyo anachosema nini? Anasema moyo wako ukiwa mgumu, anasema moyo wenye giza, mioyo yenye ujinga, anasema pia ni ugumu wa nini? Ugumu wa moyo ambao inaitwa nini? Kuto kuamini. Sawa? Sawa? Na anasema ugumu wa moyo, ujinga katika moyo, giza katika moyo inasababisha nini? Kutengwa. Kutengwa na nini? Na uhai ama na uzima wa nani? Uzima wa nani? Uzima wa nani? Okay. Wangapi wanajua uzima wa Mungu ni nani? Uzima wa Mungu ni nani? Si ndio? Na wangapi wanajua hapo mwanzo alikuwepo neno? Naye neno alikuwa kwa nani? Naye neno alikuwa nani? Pasipo neno kilichofanya nini? Kilichofanyika. Kwa sababu kila kitu kiliumbwa, kilitengenezwa kupitia nini? Neno. Kwa hiyo anasema nikiwa moyo wangu haujajaa kushukuru na kufurahia kile ambacho Mungu amenipa, inachosababisha, nasababisha moyo wangu ama akili yangu kutiwa nini? Giza, na inasababisha moyo wangu uwe nini? Mgumu. Na hii inasababisha mimi kutengwa na uzima wa Mungu ama kutengwa na nani? Na Kristo. Na kama nimetengwa na Kristo na kila kitu kinaumbwa kupitia Kristo, maisha yangu hayatakaa yabadilike. Sasa usiniambie mbona wa duniani wao wamechagua kuwa kuni, wewe ukachagua njia nyingine, lakini ukuokoka uchapike. Sawa? Sawa. Kwa maneno mengine anasema kama hauna shukrani, hauna furaha, maana yake nini?
Maana yake ni kwamba inazuia uwezo wako wewe wa kutengeneza picha katika akili yako kutoka katika neno la Mungu. Tunaenda sawa ama hatuendi sawa? Kwa nini wewe ni mwepesi sana ukipewa story mtaani ukatengeneza picha za kipumbavu, lakini ukipewa story kwenye neno huwezi kutengeneza picha? Nani anajua Clock Tower ilipo? Nani mkono? Clock Tower hapo mjini. Nani anajua ilipo? Okay. Wote nilivyosema Clock Tower mmeiangalia, kweli uongo? Kwa macho yenu ya rohoni yanaona hayaoni? Hebu mwambie mwenzio naona rohoni. Na story nyingi sana naweza kuonyesha kwenye Biblia ambazo watu walioteshwa kwenye njozi. Mungu aliwatokea kwenye njozi, malaika waliwatokea kwenye njozi. Njozi, ndoto ni nini? Ni picha unayoona ukiwa umelala usingizi. Maono ni nini? Ni picha unayoona ukiwa macho. Na wengine hapa ili muone inabidi muwe mmelala. Mkiwa macho akili inaenda resi, hujawahi kuona. Sawa, point yangu ni nini? Nikiwa naanza kushukuru na kufurahia kile ambacho Mungu amenifanyia. Sikiliza, Mungu alinifundisha kitu akaniambia, kwenye changamoto yoyote siku zote una kitu cha kumshukuru Mungu. Haijalishi hiyo changamoto ni ya kitu gani. Unasema hata nikifiwa, oya, kuna watu wanafiwa hapo hawapati jeneza. Kwa always kuna kitu ambacho ndani humo mwa hiyo kasheshe, yani always kuna kitu cha kushukuru, kuna kitu cha kufurahi, always kuna kaaina ka ushindi ndani ya yote. Yani haijalishi hata nini, always. Na hiyo ndio silaha yako kubwa. Vinginevyo unafahamu, ukishaanza kulalama, ukishaanza kufanya nini? Unakumbuka nilikwambia hii picha hii hapa tunasema matarajio yenye shauku, si ndio? Tunazungumzia nini? Imeambatana na nini? Amani pamoja na nini? Na furaha. Kinyume chake, si ndio? Sintofahamu, confusion, pamoja na nini? Uchungu, bitterness. Sawa? Na ukishaanza kuwa na uchungu na sintofahamu, alafu umebeba ile picha, vitakavyokuja ni hivyo hivyo. Kumbuka, dunia inaakisi kilichoko ndani ya moyo wako. Kuna watu wakianza habari mbaya hapa, zikianza kuwajia zinawajia kweli. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hapa mnapata changamoto ya hela kwa sababu gani? Kila unavotoa hela unanuna. Yaani unatoa hela ya kununua mchele wa kula nyumbani kwako unanuna. Hata mkikataa. Seriously nawaambia. Unajua mimi nimesha tubu mara ngapi kwenye hilo eneo. Unaombwa hela unakasirika, unaitoa nini, alafu ukiondoka na roho anakuambia umefanya nini, unasema oh hallelujah, asante umenibariki, nimekuwa mtoaji, oh hallelujah, la kushukuru. Si jifunze kufurahi ukitoa hela, hata kama inauma kiasi gani. Furahi hata kama umeng'ata meno, katika jina la Yesu Kristo na kushangilia Mungu. You see? Kwa sababu ukinuna ukaingiwa na uchungu, si ndio? Upande wa pili katika ulimwengu wanaangalia kilichomuingizia uchungu na nini, maana kupanda na kuvuna. Chochote unachokiachilia unapanda. Kwa hiyo lazima uvune hicho kitu kilichojazwa, kusukwasukwa, kushindiliwa na kumwagika. Kwa hiyo wanaangalia nini? Wanaangalia kwamba huyu mtu anapokuwa hana hela ikimwacha nini, uchungu unaingia. Kwa hiyo kwa kuwa amepanda hiyo, anatakiwa avune nini? Iliyojazwa, sukwasukwa, kumwagika nini. Kwa hiyo yanaanza kuja, unashangaa mjomba wako alikuwa hajawahi kuomba hela hata siku moja anakuomba. Mtu ambaye alikuwa anakudai zamani, mlishaachana naye, ulishadhania kwamba hata amekufa, shangaa ameibuka siku hiyo. Ase hela yangu. Na hivi imekaa miaka 5 huwezi ukanipa laki ile ile ase. Nani ananielewa? Unaanza kushangaa mambo mabaya na kufuata muda wote kuhusiana na hela, alafu jua anatokea wapi. Shida ni kwa sababu kwenye moyo wako inapofika kwenye swala la hela, attitude, mtizamo wako ni mtizamo wa uchungu. Huna furaha. Yaani ni mtu ambaye huna shukrani.
Ukiweza kununua sukari kilo 1 unanuna, unasema mimi nitaka kununua kilo 5, yani Mungu nini? Ukipewa nyama unalalamika, ya nyama yenyewe sawa, lakini nitaka nyama fillet. Yaani wewe kulalama tu. Jifunze kwenye changamoto yoyote, kwenye eneo lolote, una kitu cha kumshukuru Mungu. Ukianza kufanya hivyo, ili giza linaondoka ndani ya moyo wako, uwezo wako wa kutengeneza picha sawa sawa na neno la Mungu unaongezeka maradufu. Kwa hiyo ghafla unarudi kwenye nafasi yako ya uumbaji, unaumba vitu vya nini? Vya kiungu. Roho Mtakatifu anaanza kushirikiana na wewe, maisha yako yanabadilika. Sikiliza, hutakaa uweze kubadilisha maisha yako ya nje bila kubadilisha ndani. Forget it. Na hutakaa uweze kubadilisha ndani kama umejaa uchungu, umejaa manunguniko. Jamani, vitu ni very simple. Wangapi walikuwepo Ijumaa kwenye ibada? Ijumaa nilisema nini? Tulifanya ombi hapa kwa dakika 3 zilifika. Tuliomba nini? Tuliomba maongezeko kama tulishukuru kwa ajili ya waliohudhuria? Mbona mnaanza, mnaona mlivyo? Tulifanya nini? Tulishukuru kwa ajili ya mahudhurio ya Jumapili iliyopita, si ndio? Na tukasemaje? Nikawaambia nini? Jumapili patakuwaje? Jumapili patakuwaje? Haya, inuka uangalie, zungusha macho uangalie. Mlishukuru kwa dakika ngapi? Ilifika hata 5? Tena wengine hata hamkuamini nilichokisema. Mkaanza baba nakushukuru, baba nakutukuza. Si hata ukumaanisha. Guess what? Hivi vitu ni so simple. Una maeneo ya kushukuru katika maisha yako. Mkaona nyepesi, yani maombi gani ya dakika 3? Hatujalabua hata shetani. Taka kulabua, achilia watu. Shetani achilia watu. Lutu, shetani achilia watu. Ukitoka hapo naambia aise leo tumepiga. Hey, yani hata kaa athubutu kushika watu tena. Mkija kwenye ibada watatu. Kwani usishukuru ukatambua kile ambacho amefanya, ukashangilia na kufurahia kile ambacho amefanya? Guess what, ukifanya namna hiyo, vibration, vibes unazoziachilia ndani mwako, mambo ya furaha na amani. Then wakina Gabriel wanachungulia wanasema nini hiyo? Wanasema yule jamaa amefurahia jinsi Jumapili tulivyokusanya watu. Unajua nini? Ya kujazwa, kusukwasukwa, kushindiliwa, kumwagika. Kwa hiyo nini? Tuwakusanye, twende. Tutakuwa na mkesha wa kumpiga ibilisi. Inaanza kueleweka. Kwa hiyo anachosema nini? Kwenye maisha yako wewe ni muumbaji kama nani? Mungu. Na unaumba kwa kutengeneza picha ndani ya nini? Ya moyo. Lakini ili uweze kutengeneza picha sawa sawa na neno la Mungu, lazima ujifunze kufanya nini? Kushukuru pamoja na kufanya nini? Na kufurahia. Ukianza kufanya hivyo, inafanya moyo wako usiwe mgumu, moyo uwe nini? Mlaini. Unajua moyo mgumu ni nini? Ngoja nikufundishe moyo mgumu ulivyo. Sasa mimi sijui mnakaa wapi. Kuna nyumba moja nilikaaga Dar es Salaam, iko Sinza. Sawa? Kile chumba actually ni mbili, sio moja, nyumba mbili. Ngoja tuzungumzie ya pili. Maana hiyo ya kwanza ilikuwa jirani na Wanyakyusa. Chumba changu cha kulala, nyumba za Sinza hazina vioo, unaweka tu wavu. Chumba changu cha kulala kuna kakichochoro ambako kapana kama hivi. Alafu ni sebule ya hiyo jirani. Ndio nilipoanzia maisha. Kwa hiyo nikiingia kulala nashiriki mazungumzo yao wote. Kama wanaangalia TV na mimi naangalia TV usiku kucha nikiwa nimelala. Sawa? Hiyo nyingine niliyohamia nayo, chumba kuna fensi ya michongoma, baada ya fensi kuna barabara, kwa hiyo watu wanapita. Kwa hiyo mchana ulali. Wanaongea watu. Kwa hiyo inabidi uwe ngangari, unajizoesha moyo wako kuwa sugu, yani hizo kelele hazikusumbui tena. Siku ya kwanza nilikuwa napata shida. Baada ya muda wananiita sugu. Yaani nikiingia mchana kulala, nyie ongeeni, pigeni masufuria, pigeni madebe, mchicha mchicha, wala sisikii. Moyo wangu umekuwa nini? Mgumu. Sasa kuna wengine na ninyi mioyo yenu imekuwa nini? Mgumu. Hata malaika akiongea, Roho Mtakatifu akiongea, wananiita sugu. Husikiage, yani hujuage hata Mungu anasemaga nini. Moyo wako umekuwa nini? Mgumu.
Na yeye anakuja anataka ashirikiane na wewe kwa nini? Kuumba. Lakini moyo wako ni ngini. Yaani wewe kumsikiaga Mungu amnaga hiyo. Na especially kuna maeneo fulani fulani. Kwenye eneo la nini? Ngawira inaitwa. Yaani hapo ndo umsikii Mungu kabisa. Msaidie huyo mtoto hela 10,000. Wananiita sugu. Yaani usikii kabisa. Kwa hiyo unachosema ndo anasema shukuru, furahia. Ukianza kufanya hivyo moyo wako unakuwa mlaini. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema moyo wako unakuwa sensitive. Kwa hiyo roho akipumua tu upande huo, akikwambia kitu. Kuna wengine mmepoteza fursa za kutengeneza hela kwa sababu mioyo yenu ni migumu. Roho anakushtua alafu hataki kusikia. Amna story moja naipendaga kama ya mtumishi mmoja anaitwa Jesse, yuko Marekani. Ameenda na washikaji, ameenda na wachungaji wengine wawili wamekaa. Wao wawili ni wageni, wako na mchungaji mwenyeji, wameenda kunywa kahawa. Wakati wanakunywa kahawa, yule mchungaji mwenyeji akaonyesha kipande, akamwambia unaona kile kipande pale, ilikuwa kama jalala. Anasema kile kipande kile ni kama dampo hivi. Kile kipande kinauzwa, wanauza dola 3,000. Mnaonaje tukichanga dola 1,000 moja tukanunua tukamiliki wote? Jesse na mwenzake akasema kingine nani anunue? Wakakataa. Jamaa akasema okay basi nitanunua mwenyewe. Akatoa dola yake 3,000 akanunua. Miezi 6 baadaye serikali imepitisha, sijui inataka kupitisha reli sijui na kitu gani. Kwa hiyo ikabidi wafidie. Akafidiwa dola milioni 3. Asaidie kabisa. Mnaanza kunyelewa kwamba kuna fursa ambazo Mungu angetaka kusema na wewe za kiuchumi akutoe, lakini kwa kuwa moyo wako hujazoea kumsikia. Anasema akawaacha waende katika uzushi wa akili zao, uzushi wa nia zao, mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kuna watu leo hii nawafahamu, hata wapendwa wengine Dar es Salaam, anakuambia mimi tukizungumza mambo ya leo usiniletee mambo ya neno la Mungu wala mambo ya Mungu, tuzungumze tu mambo ya maisha. Nani amekuloga? Yaani unajua vitu vingine vya kipuuzi kabisa. Huyo Mungu unataka kumdharau, wanaongoza hii dunia ni nani? Najua ni Mungu. Nani anaongoza kwa utajiri, kwa elimu, kwa kila kitu? Waisraeli. Kwa nini? Kwa sababu ya kitabu hicho hicho ambacho unakidharau. Unajua sasa watu wanavuta bangi ya sijui ya saa ngapi yani. Yaani wewe hicho kitabu unachokidharau kimefanya hawa watu wanaongoza kwenye maeneo yote, kwenye uchumi, kwenye sayansi, kwenye entertainment, kwenye chochote kile unachokifikiria. Alafu wanaenda nini nini. Alafu tukuangalia unafanya kazi gani? Biashara yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema nini? Jifunze kufurahia, jifunze kushukuru. Mwambie mwenzio jifunze kufurahia, jifunze kushukuru. Mwambie tena asikie vizuri. Kama haujaumba ndani ya moyo wako, sikiliza, kama wewe wamekwambia ni mgonjwa na haujatengeneza picha ya uzima ndani ya moyo wako, hutoki hapo. Utaombewa, utapona siku 3 4, utarudi kutengeneza mapicha yako ya ovyo ovyo, unarudi kuumwa tena. Kama mbona hamtaki? Matengenezo yanaanza ndani. Dunia kazi yake ni kuitikia, kuakisi kilichoko ndani ya moyo wako. Na huwezi ukatengeneza picha sahihi kama moyo wako hujajaa shukrani na kufurahia. Ngoja nakumbusha ule mstari tena, alafu tumalizie, itakuwa imetosha hapo. Tuingie kwenye zoezi. Twende Kumbukumbu la Torati 28. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapata kitu? Inasaidia ama haisaidii? Sasa kama ukuwepo Jumapili utaanza message ya Jumapili na Jumatano. Alafu nyewe mna raha. Message zenyewe mnapewa bure hata muuziwi. Alafu bado hamtaki. Yaani watu wengine ni sugu. Tuendelee. Okay. Mwanzo 28, no, Kumbukumbu la Torati 28, 47 hadi 48. Sikia anavyosema. Anasema kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kumshukuru. Kwa nataka wachana habari ya kutumikia, wewe angalia kwa moyo wa furaha, kwa furaha na moyo wa kushukuru, kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakao waleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Sasa kumbuka, Mungu anazungumza na Waisraeli ambao hawajakula kitabu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hawezi kuelezea. Sio yeye analeta ya matatizo, ni moyo wako ndio unaleta ya matatizo. Na anasema shida tu ni kwa sababu hujashukuru wala kufurahia. Itakusababishia njaa ije, itakusababishia kiu ije, itakusababishia ukose pamba nyepesi, itakusababishia ukose vitu vyote, itakusababishia uwe mtumwa, utapigwa na matatizo wewe mpaka uangamie. Na sio shetani. Okay. Wewe hujawahi kwenda wakakufukuza shetani mpaka shetani wakaisha wakakufukuza na wewe mwenyewe? Alafu bado maisha yabadiliki. Hujawahi kujiuliza hilo? Wameweka mkono, wakaweka mkono, wakaweka mkono ya kutosha, wakaweka na mguu. Bado maisha yakubadilika. Seriously. Shakutana na wapendwa wamekaa tu. Kuna mganga gani mpya amekuja anatumia jina la Yesu mjini? Sikiliza, jifunze kushukuru. Jifunze kufurahia kile ambacho Mungu amefanya. Wengine mngeanza kushukuru tu kwa kusikia kweli. Hii tu kusikia hii kweli tu yenyewe kwanza inakusaidia. Sasa nataka tuingie kwenye zetu, tumemaliza.